Njia ya kutatua matatizo ya kijamii. Kwa hiyo alipinga vurugu kama njia ya kutatua matatizo. Alikubaliana na mazungumzo, wala sitasaidia taifa lolote kushambulia jingine kwa sababu ya imani kwamba ni ukatili wa kutojali utu wa binadamu katika sera zake za ndani au za nje. Kwa hakika sidhani kwamba taifa lolote linapaswa kushambulia jingine. Yote ninayojaribu kusema ni kwamba amani na haki za binadamu vimeunganishwa, vinapaswa kuunganishwa. Ndivyo alivyosema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alitetea amani. Kwa hiyo alijenga, alipenda, alijenga. Alijenga misingi ya amani. Ukienda mahali mbalimbali utakuta Muhaya amemuoa Mchaga. Utakuta Mchaga amemuoa Muhaya. Utakuta Mjita amemuoa Mchaga. Yaani wanaleta amani. Aliunganisha taifa, alijenga. Si kwamba tu alijenga mashule mengi sana, akajenga na chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini alijenga kanisa la Butiama, akajenga na msikiti wa Butiama. Alijenga, alipenda, alijenga. Hayo mambo mawili. Naomba na sisi tupende, tujenge. Akida alipenda taifa lake, na baba wa taifa alikuwa mzalendo, aliipenda Tanzania, nchi ya Tanzania. Naomba tuimbe wimbo nakupenda, ule nakupenda Tanzania, sivyo? Beti moja. Tanzania, Tanzania. Beti moja. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi ya Tanzania, lako ni tamu sana. Safi kabisa. Neno la mwisho, nilalapo na kuota wewe. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mtumishi wa Mungu, aliiota Tanzania. Na unapoacha kuota unaacha kupenda. Unapoacha kuota unaacha kupenda. Kuota ni kufikiria. Hata nyumbani mama, ukiacha kumfikiria mume wako unaacha kumpenda.
Amina. Amina.
Unapomnunulia zawadi unamfikiria. Yaani unapopiga hatua kwenda sokoni, soko la nguo, unamfikiria. Unapochagua zawadi unamfikiria. Na ukiacha kumfikiria mtu unaacha kumpenda. Yaani unapoacha kuifikiria Tanzania unaacha kuipenda. Ifikirie Tanzania, iote Tanzania, iwaze Tanzania. Kwa hiyo unapomfikiria mtu unampenda. Mimi nina nyakati mbili nilimwona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ukaribu. Alikuwa akihutubia eneo la Rubya Seminary siku za mwisho zake za kustaafu, na nilimwona siku ya mazishi wakati tunamzika Kardinali Lauriani Rugambwa. Alipoanza kutoka kanisani, niliona anatazama nyuma, akaona, akamwangalia Mama Maria kama anakuja. Anamfikiria. Nikaona akamshika mkono, wakaanza kutembea side by side. Amemshika mkono. Na ndiyo maana Mungu alipoumba binadamu akumtoa mwanamke kwenye kichwa cha mwanaume. Biblia inasema alimtoa ubavuni.
Akumtoa kichwani ili mwanamke asimkanyage mwanaume. Akumtoa kwenye miguu ya mwanaume ili mwanaume asimkanyage mwanamke. Alimtoa upandeni ili watembee side by side. Ndiyo niliyoona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akitembea side by side na Mama Maria. Makofi, makofi kwao. Lakini alimgusa. Kuna lugha tano za upendo. Lugha ya kwanza ya upendo